Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Treatment.
Mm.
Sasa you never know, hata meneja yake atampigia simu, atawasiliana tujue tunafanya.
Mm.
Kiukweli tunashukuru sana doctor.
Mm.
Yeah.
Sawa. Harmonize, sasa hivi una wasanii wangapi?
So far kuna Ibra, kuna Country Boy, kuna KAJALA, kuna Chidi, kuna Kili na kuna mimi mwenyewe.
Mm.
Sio Harmonize ana wasanii wangapi? Konde Music Worldwide ina wasanii wangapi?
Konde Music ina wasanii wangapi?
Mimi mwenyewe nipo under Konde Music.
Oh, okay, sawa.
Yeah.
Kuna wawili hapo wamewataja, Chidi pamoja na Kili.
Na Kili.
Ndio swali lilikuwa naenda huko.
Wewe mwamba kabisa ujue. Wale umewapataje pataje?
Kwa pataje pataje?
Yeah, of course tunatamani kufahamu kwa sababu unajua kwenye wametoka sehemu kubwa kwa msanii, walikuwa chini ya msanii mkubwa, unajua eh?
Walikuja wao wenyewe au uliwatafuta?
Ndio.
Na wewe vile vile ni msanii mkubwa, sio kazi rahisi, unajua ile kutoka kule moja kwa moja kuwaona Konde.
Kuja Konde.
Kwa hiyo kwa sisi mashabiki sasa, maana mimi nazungumza kama mshabiki, nyinyi ndo mnajua mnatumiaga mbinu gani, kama chawa wanatumwa, kama wewe mwenyewe, kama simu moja, kama nini. Lakini mimi nikiwa kama shabiki lazima niwaze ukubwa wa watu hawa wawili, alafu leo hii kuona kwamba wapo Konde, lazima niwaze nini kilitokea.
Kilichotokea, mimi niliona hizo stories za Chidi na Kili kuterminate contract na management yao ambao walikuwa wanafanya nao kazi. Niliziona hizo taarifa kwenye mtandao, lakini pia interviews wali post kupitia mitandao ya kijamii wenyewe kwamba bana, kwanza sasa hivi hatufanyi kazi na sikujua tatizo ni nini na sikujua ilikuwa kuwaje. Sasa ikafika wakati wakanitafuta kwa sababu mimi ni kijana mwenzao.
Mm.
Unajua mimi ninachoamini bana, kuna kumfanya mtu awe mdogo wewe uwe mkubwa zaidi, afu kuna kumfanya mtu awe mkubwa ili wewe uwe mkubwa zaidi. So mimi niko very loyal na niko open sana.
Mm.
So nicheki kwa sababu ni watu ambao wanaweza kufanya muziki, ni wale ni wasanii. So wasanii kwa wasanii kuzungumza ni kitu rahisi sana. Leo hii mimi ukinitumia DM kwa mfano mtu kama msanii yeyote yule, kwa mfano labda Jay Melody akinitumia mimi DM yangu Instagram message vipi, nisipomjibu jua nimeamua tu. Lakini kuiona lazima nitaiona kwa sababu ni msanii, mimi nafuatilia muziki.
Mm.
Na mimi ni kati ya watu ambao wanafuatilia muziki wa Tanzania very deep. Mimi nyimbo yote ikitoka ikiwa kali tu, nyimbo ikitoka lazima niione, lazima niangalie.
Mm.
So Chidi na Kili walinitafuta. Baada ya kutafuta akanielezea kwamba bana, sisi tumepata changamoto hivi na hivi na hivi, tufanye kazi na management yao. Mimi nilichokiangalia nimeangalia upande mmoja tu ambao ni mtu mwingine ni ngumu sana kuelewa.
Mm.
Nilichoangalia mimi ni kwamba unapotoka kwenye record label ambayo tayari ishajitengenezea mizizi, ina watu, au ukiwa unafanya kazi na msanii ambaye huyo msanii ana watu, ana taasisi, ana media ambayo anafanya nao kazi, inakuwa ni ngumu sana mtu yeyote hata awe na mamilioni kuinvest kwenye muziki wako, kwa sababu anajua kabisa anapokusaidia wewe, ana maana anaenda kuingia matatizoni na yule.
Mm. Yule mtu mwingine.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kwa mtu yeyote yule kujiingiza kwenye matatizo.
Mm, mm,
Sasa mimi nilichukua kama msanii, alafu mimi nimetoka kwenye record labels pia. Kwa najua hali yake. Kwa yani kile nilichokuwa nakiona ananiambia, yani I understand, na nikajua kabisa kwamba mimi naweza kuwa msaada kuwasaidia vijana wenzangu ili so tukaanza kuzungumza, mwisho wa siku tukakubaliana kufanya kazi kwa pamoja na ndugu zangu.
mm.
Lakini pia baada ya kukubaliana kuna kitu kinaitwa transformation ambayo ina kila timu inakuwa na mfumo wake, au kila kocha anakuwa na mfumo wake. So kidogo ilisumbua hiyo kuzoea au kucope na mazingira. Kwa mfano kama mimi ilivyo, kabla sijatoa nyimbo yote, timu yangu mzima wanajua kabisa ikitoka nyimbo hii inafuata hii.
Mm.
Yaani kila mtu anajua kwamba ama akitoa hii itafuata hii hapa, kwa sababu wanasikiza hizo ngoma.
Mm.
So wao kidogo kwao ilikuwa ni ngumu kidogo kwenye recording, yani katika kuproduce kulikuwa ni kugumu kidogo. Mfumo utakuwepo vizuri wa kutoa kazi zao na utasikia.
Hapo nimekuelewa kwa sababu ndo swali langu lilikuwa linafuata, naona umelijibu kabisa kwamba mbona baada ya kuingia Konde Gang siwaoni wakishine
Kaunganisha. Hatuwasikie.
Hawatoi single, hawatoi
vile.
Sio
nini.
Eh.
kushine, hawajatoa kazi kabisa.
Mm.
Hawajatoa kazi kabisa, ni kweli.
Yeah.
Hawajatoa kazi kabisa.
So kila taasisi inakuwa na mfumo wake na plani zake.
Hujasikia.
Mm.
Yeah, so wakati sahihi ukishafika basi utasikia.
Maana tunashangaa Angel kaja juzi lakini tayari.
Au sababu malkia wangu.
Unajua ni baraka kila mtu jue. Mimi naamini kitu kimoja ambacho ni kigumu kidogo, ila mimi naamini muziki una karma.
Mm. Mm. Mm.
Yaani wewe unaweza kuwa unajua kuimba, unaweza kufanya nini, lakini kama Mwenyezi Mungu akisema muda huu bado, utakuwa bado.
Sawa sana.
So unaweza ukawa na karma ukafanya vizuri vizuri vizuri. Lakini pia mimi naamini kila mtu ana nafasi ya kufanya vizuri katika muziki.
Mm. Mm.
Kinachohitajika ni kufanya tu kazi kwa bidii na kuheshimu watu ambao wanakuzunguka, kumuomba Mungu pia, kumtanguliza vitu viweze kuwa vyepesi. So mimi naamini Chidi na Kili album zao ni kali sana.
Mm.
Na soon basi management itatangaza.
Itakuwa. Angela, show yako juzi ilikuwa ambayo ilikuwa ni kubwa sana. Haujawahi kufanyiwa kitu kikubwa kama kile. Matangazo kila sehemu, tension kama yote, mialiko, watu wa maana. Na wewe ndo unapasuka siku hiyo.
Kiukweli show yangu mimi kama mimi niseme namshukuru Mungu kwa ilisha salama. Na pia maana nilikuwa siamini ni mimi ambaye hizi promo zinaenda kwa sababu yangu mimi. Yaani nilikuwa yani mpaka nasema yani acha Mungu aitwe Mungu. Wakati wako ukifika hakuna atakayeweza kusimamisha au kurudisha nyuma.
Ilikuwaje lakini? Nini ambacho umejifunza kwa sababu hujapata nafasi kubwa kama ile pale?
Yes. Nilichojifunza ni kidogo kuna uzoefu fulani ambao umeanza kuingia. Yes, ambao sikuwahi kufahamu. Na kuna mengi ambayo nimeshauriwa ambayo inabidi nifanye kazi kwenye show ijayo nizidi kuwa zaidi.
Sasa narudisha dawati lako Jose Mara mkubwa. Twende dawatini, dawati, muda wake ndio hapa.
Dawati sasa hivi.
Wakati unampa Jose,
Zilizo kiki kwenye maswali ambayo kwamba sasa.
Wakati mimi unipa dawati, hebu ngoja nimpe kwanza Mwijaku naye afanye kidogo kikao cha
wakati unampa Jose dawati, nataka swali langu kwa Angelo, kwa sababu tumeona sasa hivi watoto wa kike, huyu amekuja tu umetoa siku moja
Mwijaku usinichanganye, ni Angelo, Angela.
Angela.
Angela. Si ndio? No, si Angelo.
Angela amekuja tu lakini tayari ameshaingia kwenye, naweza nikasema top 5 ya wasichana wanaoimba Bongo. Nataka nimuulize amejipangaje kwenye ushindani, kwa sababu kuanza tu game afu kuingia kwenye top 5 ni jambo kubwa, lakini sasa wewe kama wewe Angela umejipangaje?
Katika kujipanga kiukweli nimejipanga ili niweze kupambana nifikie malengo yangu. Sihitaji kuteleza, sihitaji kuanguka, sihitaji kurudi nyuma nilipotoka, kwa sababu nilisha hapa mbele za Mungu kwamba sihitaji kufa maskini.
Umeingia ulingoni mama, safi.
Mimi
Pambana kweli kaingia ulingoni.
Hakuna kufa maskini.
nadhani hapo nimsaidie. Unajua kila sehemu kuna na security yake. Ukiniuliza mimi ninachotaka Angela afanye, nitakwambia kwa mimi nataka tu play part yake ndogo kwenye muziki. Play part yake, aonyeshe kipaji chake, aonyeshe jitihada zake, aonyeshe kiu yake kwamba bana mimi na kiu ya mafanikio, azikimbilie ndoto zake. Mimi ndo ninachohitaji. Sihitaji afanye zaidi ya hapo. Nadhani umenielewa hapo kabisa.
Nimekuelewa na nafikiri na yeye huko ndo alipokuwa anaelekea. Kwamba anataka kupambana yani. Hataki kukwama kwenye kazi yake ya muziki.
Hataki kufa maskini.
Si ndio? Kwenye muziki wake wanataka na yeye.
Na ndio umeshaingia ulingoni mama eh?
Lakini kuna mtu anayetaka kufa maskini jamani.
Hapo mtu ambaye
Na hakuna mtu atakaye.
Sasa mwingine si anakaa, yani haingii ulingoni.
Yupo sawa. Haingii ulingoni, apambane mkono shavuni.
Sasa huyu sasa ameingia ulingoni, akajisemea mbuga kama stendi ya baskeli. Kila saa mkono ushavuni. Huyu kaamua kutoa mkono kuingia ulingoni kupambana.
Kwa Angela kuna maswali mengi Husna Abdul, eh?
Kuna maswali mengi lakini nashika kitu alichokizungumza Harmonize kusema kwamba unajua wakati mwingine kwenye muziki ni kama kuna karma.
Yeah.
Yaani ni mtu na wakati.
Yeah.
Na kabisa, na
Mimi naamini kwenye hicho.
Kabisa.
wakati wa Mungu ndo wakati sahihi kabisa.
Yeah.
Kama hivi Mungu amemtoa kwenye wakati
Ni mtu na wakati.
Yeah.
wake.
Kwenye dawati bwana, Harmonize kuna vitu vingi sana ambavyo viliweza kupitia kuna kuonekana mulikiki sana mtandaoni.
Alikiki.
Lakini tutachukua machache machache tu yale dawatini. Kuna swala moja kwanza la kuachana wewe na SARA lilikuwa kubwa sana mtandaoni, mnaona bwana. Lakini hivi karibuni pia tuliona video clip SARA akizungumza, moja kati ya sababu iliyopelekea wewe ndoa yako kuvunjika ni kuhusiana na mahusiano yako haya mapya. Kuhusiana kwamba wewe kuwa na KAJALA. Kwanza mwanzo akikuuliza kuwa nakataa, unaona eh? Alafu baadaye tumekuja kuona kwamba uko ndiye. Je, ni kweli kwamba KAJALA alikuwa ndio sababu ya kuvunjika ndoa yako?
Kwanza niseme tu kwamba SARA ni mtu ambaye namheshimu, tumekuwa katika mahusiano kwa miaka 4.
Yeah.
Nitakuwa muongo nikisema simheshimu, lakini pia nikimdharau it means kwamba naweza kumdharau hata mwanamke yote ambaye anaweza kuwa naye kwenye mahusiano.
Yeah.
Ila mimi nachoamini kila kitu kinakuwa na mwanzo na mwisho. Mimi nadhani mwisho tu ulifika wa mahusiano.
Yeah.
Tumekuwa wote for 4 years. Namshukuru sana, tumeshare vitu vingi vizuri na vibaya.
No.
Kwanza kuzungumza sasa hivi sababu ilikuwa nini, kwa nini vitu ambavyo vimeisha kama tunavibua tena tu.
No.
As long as kwa vishaisha, vimeisha.
Yeah, vimeisha.
Sasa sisi hatujui hamo.
Sasa utakuwa kama tunavibua tena.
Ah, okay.
Yaani unajua kuvibua tena kuna mawili.
Taibu mapya sio?
Kuna kumpa mtu faida akajua bwana kumbe ilikuwa hivi na hivi na hivi. Lakini uende maskini mwenzo unapoongea vitu labda unaweza kuwa unamuumiza mwenzio bila kujua.
No.
Kwa sababu mwisho wa siku hamna mtu ambaye anaweza kukubali kwamba yeye amekosa. Kila mtu lazima avutie kamba upande wake.
Ila pia ni muda mchache basi.
Yaani muda mchache, miaka 4 muda mchache sana kwenye ndoa.
Kwa umri wangu mimi ni mingi sana.
Ah, okay.
Lakini at the end of it, kikubwa tunachoweza kusema ni kwamba kila kitu kina wakati na Mungu alipanga tu kwa miaka 4 tukawa pamoja na ikaisha na hivyo, na hamna kitu ambacho kinaisha bila sababu. Kwa hata hiyo sababu ilitokea tu ili kiishe. So sidhani kama ni itaita picha nzuri, kwa sababu unaweza ukazungumza afu ukamkosea mtu pia au ukamuumiza mwenzio.
Sawa sawa.
Ni kwa kuwa imepita basi tuache tu yapite.
Sawa. Lakini pia
Ngoja kidogo, samahani kidogo, samahani lakini.
Yeah.
Samahani hapa kwenye kuacha. Ingekuwa mtu mwingine ningechukulia haimaisha, kwa sababu tukiangalia uasili hakuwa Mtanzania. Kwa hiyo ina maana nilikuwa napata tabu sana, ile ndoa ilifungwa Kiislamu, lakini ndio hivyo umekuja muda ambao na mengine yashaisha, kwa hiyo tumekosa kuuliza yote kwa pamoja.
Yeah.
Sasa huko tusirudi. Kwenye kuacha uliandika talaka?
Hizo ni siri, ndio maana nikasema ukizungumzia. Ukizungumza ukauliza wewe.
Huwezi kufanya siri kama talaka imeenda.
Natamani kujua kulishaje. Mimi sina haja ya kujua nini kilichowagombanisha, ni siri yenu. Nataka kujua kwenye kumaliza uliandika?
Na huyu tumemaliza.
Kwa sababu gani unajua harmonize kwenye ile video clip bibi alikuwa anasema nakuja Tanzania, nakuja pia kukamilisha utaratibu wa divorce na nini, mgawanyisho wa mali.
Mimi nadhani yeye ndo mngeuliza zaidi.
Yeah. Okay.
Mimi ninachoamini.
Mimi nakuuliza wewe muoaji uliandika? Mimi nijibu hicho tu, niliandika tunaishi hapo. Sababu nataka kujua watu wanamalizaje. Kwa sababu kwenye kumaliza lazima iandikwe talaka.
Au nituma message.
Kwani unajua tunamalizaje?
Sijui.
Msemaji wa maisha
Msemaji wa maisha ya watu huyo ukimkaribisha. Lakini msemaji wa maisha ya watu ukimkaribisha kwenye hili unakuwa unaingia toka
Sasa ndo tatizo lenu, kwa sababu nakumbuka kuna kitu nilikiposti hamo mwenyewe, unakumbuka ulinitumia ukasema hichi
Yeah.
Nikutumia nini?
ngoja kwa sababu hakuna.
Hebu tulie bwana, usinipatie baya bwana.
Kwa hiyo wewe KAJALA unamchezea sasa. Sema kama umeandika talaka au la, maana KAJALA unamchezea.
Hebu be serious bwana.
Sawa.
Huwezi amini mimi hilo swali ni swali moja kubwa sana. Nilikuwa na umeiandika, nilikuwa nawaza.
Uliandika talaka.
Unajua si wanawake tunaogopa talaka.
Mbona tunaomba mjameza kwamba heo moyo.
Nikwambiaje?
hatari.
Tumekutana kipindi kigumu ambapo yashatokea mengi kiasi kwamba sasa nikianza kuuliza mliozeshana na nini utaniambia narudi nyuma.
Mambo yashapita.
Ndio nataka kujua tulipomalizia.
Na mimi nachojaribu kuexplain ni kwamba nijitahidi kadri ya uwezo wangu kuexplain. Unajua hichi kitu tunaweza tukawa tukiongea hapa, lakini unajua kinabeba maisha ya watu kubwa sana.
Of course.
Lakini pia kuna kuonekana wewe sio mtu mzuri kwenye jamii. Kuna jamii pia kuna kuonekana kama huna shukurani, kuheshimu mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano. Kwa ndio maana singependa kwenda deep on it. Mimi nachoweza kusema ni kwamba ni mtu ambaye tumeshirikiana naye, niko naye kwa miaka 4. Unajua miaka 4 una changamoto, alafu kipindi ambacho ni jana. So lazima kutakuwa kuna mengi ameyapitia, mengi mimi nimeyapitia. So all namshukuru, ana maisha mengine, mimi na maisha mengine sasa hivi. Mwenyezi Mungu ambariki.
Japo umeniruka kwa sababu
Japo kishingo
Kinyonge.
ngoja nikwambie kitu kinyonge, kwa sababu wewe ulitufahamisha historia yako, baba yako ni shehe, unaelewa kuhusiana na dini.
Dada huyu nimeandika yaisha.
Umeandika talaka.
Uliandika.
safi kabisa.
Kwa sababu kuandika sio.